Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Usiku kuamkia leo Novemba 17, 2022 huko nchini Marekani, star wa muziki kutokea nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la WIZKID ametumbuiza kwenye tamasha lake huko, ambalo kiuhalisia kabisa amekuwa ni msanii wa pili kutokea barani Afrika kujaza ukumbi huo au nasema arena hiyo ambayo inafahamika kama MSG au Madison Square Garden, ambao kiuhalisia ukumbi huo unaweza kuchukua watu 21,000. WIZKID amejiunga na Burna Boy kwenye kuseti rekodi hiyo. Burna Boy alikuwa mtu wa kwanza kabisa kutokea Afrika kujaza ukumbi huo. By the way, ukumbi huo unajazwa na mastaa wakubwa sana ulimwenguni, wakina Jay-Z, kina Beyonce ndio ambao wamefanikiwa kujaza ukumbi huo. Sio rahisi kujaza ukumbi huo kama unavyofikiria wewe. Watu 21,000 kujaa sio kazi rahisi. WIZKID ambaye kwa sasa anafanya vizuri na albamu yake inayokwenda kwa jina la More Love Less Ego anaendelea kuweka rekodi nyingi sana, na katika usiku wa jana bwana, kati ya watu ambao walijitokeza kutoa shout out, kumsupport WIZKID alikuwa ni BUSTA RHYMES, mmoja kati ya marapa wakongwe sana ulimwenguni. Kuna video ambayo BUSTA RHYMES anaonekana akimpongeza WIZKID baada ya kuhitimisha show hiyo ndani ya Madison Square Garden huko nchini Marekani. Niambie wewe unamwona msanii gani kutokea Afrika Mashariki ambaye ana nafasi ya kujaza kumbi kama hii ambayo inabeba watu 21,000. Drop comment yako hapa chini, lakini kujuze tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania, ambao kila siku wanatoa shilingi 500 bure ya kubeti, then uwe milionea. Cha kufanya, jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz. Bye bye.